Wakabaji, watu walioshindwa maisha, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anaweza kuweka hela zake. Huwezi kupanda kwenye shamba ambalo halina rutuba. Kwa nini? Yani mtu anaona hii ni nini? Kwa hiyo ikaonekana ni kitu cha hovyo, lakini mama alichokifanya kwenye boxing, maana ndio naizungumzia zaidi, mama amekuja kuupa nguvu huu mchezo. Utaona mchezo huu leo, mtu kama Mafia ameinvest a lot of money. Yani hizi ni hela nyingi, ni hela nyingi. Unaweza kwenda kununua vitalu huko. Yeye amekuja kuziweka kwenye mchezo huu wa ngumi. Leo wale vijana ambao walikuwa wanaonekana hawana maana, ni wakabaji, wanapigana huko ama cha mchana, usiku wanaenda kuibia watu, leo wamejiajiri kupitia mchezo huu ambao serikali kupitia mama yetu imeruhusu na kutengeneza mazingira mepesi ya watu kuona hapa ni mahali salama. Hakuna mtu anaweza kuwekeza mahali pasipo na security. Watu leo Mafia wamekuja kuwekeza kwenye mchezo huu kwa sababu security ipo. Leo hii wale vijana ambao ulikuwa unaona mtaani wanakaba, wanafanya nini, hawana maana, hawana maadili, wanatukanwa, wanapuuzwa. Tangu walipochukuliwa na Mafia, leo huwezi kukutana na bondia kutoka Mafia yuko kwenye daladala. Huwezi. Kila bondia wetu ana gari. Sasa hivi tuna plani ya kujenga kitu kinaitwa Mafia Village. Kila bondia wetu atapewa nyumba, wataishi huko. Unaona, lakini tuna mpango wa kwenda nchi nzima kwa sababu hiki kitu ambacho mama amekifanya, kufanya kitu kinaitwa Mafia Boxing Search. Twende kwenye kila kata, kila mkoa, kila wilaya, kila kanda, tukaangalie vijana wenye uwezo wa kuletea heshima mchezo huu na kuletea heshima taifa letu. Haya yote yanafanyika kwa sababu mama huyu Daktari Samia Suluhu Hassan ameruhusu watu wawekeze bila mizengwe, kitu ambacho kilikuwa hakitokei hapo zamani.
Tunaenda Masaki ya pale, ngumi zinapigwa, unaacha simu yako na kwenda chooni, ukirudi unaikuta. Mkanda mkubwa unaenda kuchezwa pale Superdome. Una nini la kuambia WBO kwa mara ya kwanza tokea Tanganyika imepata uhuru, kanda hawajawahi kuchezewa?
WBO. Yes. Yes.
Una nini la kuambia Watanzania kuhusiana na mkanda huo, lakini pia kuhusiana na mazingira mazuri ya Superdome Masaki?
Kwanza nataka niwaambie mabondia, kwa sababu kwa kawaida tabia huwa ina kawaida ya kumtangulia mtu mbele. Wewe kama ulikuwa nyumbani kwenu mnakunywa chai na chapati tatu, siku ukija nyumbani kwangu ukanywa chai na chapati moja, kwa sababu ya tabia yako utasema tu, lakini hapa zingekuwa tatu pangenoga. Wako mabondia wengi sana ambao walikuwa na deserve kuwa sehemu ya hili pambano, lakini wabadilishe tabia zao. Yaani huu mchezo hautaki usela mavi mavi, hautaki, unataka heshima, kujitunza. Nimekuwa nikiwaambia mabondia pale Mafia kwamba huu ni mchezo wa muda mfupi sana. Kama unazipenda pombe, subiri miaka 10 tu, utalewa sana. Kama unapenda mademu, subiri miaka 10, utalewa sana. Huwezi kupigana miaka 10 ukiwa kwenye nguvu ile ile. Ni mchezo wa muda mfupi, so unahitaji kuwa na discipline ya hali ya juu sana. Kwa hiyo niwaambie watu wote wa Tanzania wote, Boxing Day ni mtoko wa kifamilia. Hii mikanda ambayo unaisema kwa mfano hii WBO haujawahi kuja kwenye nchi hii, sio tangu tu tupate uhuru, hata wazungu wenyewe hawajawahi kuleta wakati wanatutawala, na sio sisi, haujawahi kwenda Uganda wala Kenya, ni East African Central. Hii ndio kwa mara ya kwanza wanakuja kwenye nchi hii. Huu ni mkanda unaokuja kuheshimisha taifa letu, ni mkanda ambao unaenda kuieleza dunia kwamba Tanzania kuna ngumi. Angalia advantage ambayo Mafia wanalipa taifa hili. Huko duniani watu hawatasema Mafia, watasema Tanzania kuna ngumi. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tuchukue jambo hili kama jambo letu la kitaifa, sio jambo la Mafia. Hili sio jambo la Mafia, na mimi ni msemaji wa Mafia, nataka niliweke hili very clear. Hili sio jambo la Mafia, hili ni jambo la nchi,
Tumeona pia mabondia kutoka Knuckles Mfaume anacheza.
na sio tu kucheza. Mfaume anatoka Knuckles. Ni sisi Mafia tumemchukua, tumempeleka South Africa kuweka kambi. Ni sisi Mafia, sio Knuckles, ni sisi Mafia. Ndio maana nakwambia hili ni jambo la nchi, sio jambo la Mafia. Kwa hiyo kila Mtanzania mahali alipo ajue kwamba tarehe 26 taifa litakuwa lina tukio, na ukiacha kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa siku zilizobakia hakuna tukio kubwa kuliko hili. Ukiacha kuzaliwa kwa Yesu Kristo tarehe 25, tukio la pili kwa ukubwa kwenye taifa hili ni tarehe 26 kwenye pambano hili. Unauona mkanda huo, sisi tuna mikanda mitano tarehe 26. Haijawahi kutokea kwenye taifa hili toka Tanganyika mpaka leo Tanzania. Kampuni moja kama sisi Mafia Kuleta mikanda mitano ikapiganiwa kwa siku moja, lakini hayajawahi kutokea mapambano 13. Mapambano 13 ya kimataifa international, watu wenye level kubwa, watu ambao wanaanzia nyota 2 kwenda juu. Hatuna si mtu mwenye nyota moja hapa atakaye kuja kupambana, ni nyota 2 kwenda juu. Wakaja 13 kwenye taifa hili kupambana kwa wakati mmoja, haijawahi kutokea. Kwa hiyo tunaposema tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu watu kuwekeza kwa uhuru bila mizengo mizengo, kufuatana fuatana, simu za usiku, mara huyu ana bunduki ana kabiu, huyu ana nini. Hili ni jambo jema sana wamelifanya. Nimesema mwanzoni, hujawahi kuniona natokea nasema haya mambo kuhusu hiki alichokifanya Mheshimiwa Rais. Hujawahi kuniona tangu amekuwa rais. Leo ni kwa mara ya kwanza nimesema. Nimesema kwa sababu ndio ukweli. Mimi si aina ya wale watu wanaosifia kila jambo. Siko hivyo. Sikuzaliwa hivyo. Mimi sio huyo. Mimi nasemaga la ukweli tu. Kwenye boxing mama ameweza. Ameweza. Lakini sio boxing, hata kwenye mpira wa miguu. Juzi kuna watu wamekula milioni 700. Nikuulize swali, hivi unafikiri mama mabondia wetu wakichukua hii mikanda, hasa huu wa WBO ambao hujawahi kufanyika Tanzania, unafikiri mama zile 700 zinaishia kwenye mpira? Nani aliyokuambia? Mama ni wa wote, ni rais wa wote. Sisi wote ni watoto wake. Kama amewekeza kwenye filamu, amewekeza kwenye mpira wa miguu, na sasa kwenye boxing tunampiga mtu mkanda, tunampelekea Ikulu huu mkanda, na anamwambia msemaji wa serikali Grayson, kaka yangu, rafiki yangu kipenzi, tunaleta mikanda hii Ikulu. Ikulu lazima ipokee hii mikanda kwa sababu ni mikanda mikubwa, inaleta heshima kwa nchi, lakini haijawahi kutokea kwenye nchi hii. Kitu cha kwanza ni lazima kipelekwe Ikulu. Kwa hiyo Grayson atatupokea Ikulu, tutampelekea mama mikanda yake, na nimewaambia mabondia wetu, kama unajiona utapigwa tarehe 25 Yesu akizaliwa, ondokaga nisikukute tarehe 26. Sasa kama unapigwa unakuja.
Mbona unawatisha?
Sasa wewe kama umejiona kabisa wewe unapigwa, unatafuta nini Mafia? Sisi hatujui ile mambo ya kupoteza tarehe 26, tumejipanga, tumeinvest a lot. Watu wetu wametrain nje ya nchi. Lakini hapa tuna walimu kama Hamisi Mwakinyo, kaka yake Hasani ndiye mwalimu mkuu wa gym yetu. Leo hii shekhe, hawa vijana wanawezaje kupigwa? Yaani wanapigwa pigwaje? Mimi sijui wanapigwa pigwaje. Nimewaambia kuna kijana tunamuintroduce tarehe 26 anaitwa Mchanja. Shekhe, huyo mtoto ana mwili mdogo mdogo hivi. Pale alikuwa ananiuliza Wema Sepetu, lakini mbona yule Mchanja mwili mdogo? Nikamuuliza Bruce Lee alikuwaje? Bruce Lee alikuwa na mwili mdogo, anapiga nchi dunia nzima. Dunia nzima. Hamna mtu anakohoa kwa Bruce Lee. Kwa hiyo huyu Mchanja tunakuja kuwaonyesha Watanzania kwamba kwenye nchi yenu kuna mtu anaitwa Mchanja amezaliwa.